Unamuuzia Wema Sepetu nyanya moja 500.
Ndio, nauzia nyanya wao, vitunguu.
Bwana. Yaani watu wazito wazito wewe unawauzia bei kubwa, alafu akija wa kawaida acha mambo yako.
Nani Wema Sepetu bwana?
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, hii ndio barabara ya kwenda nyumbani kwa Wema Sepetu, mrembo ambaye alishawahi kuwa Miss Tanzania miaka hiyo, kwa sababu Wema Sepetu alikuwa anaishi Masaki, sasa hivi amekuja kuishi huku Kijichi kabisa. Watu wanakuambia Wema Sepetu kuja kuishi Kijichi kama kapotea hivi. Unaizungumziaje hii? Ni kwamba Wema kapotea kuja kuishi Kijichi kweli kama inavyosemekana? Maana wewe ni mkazi wa Kijichi bwana, unaweza kuzungumza.
Kwani Kijichi, kwani sina sisi tunaishi, kwani Wema sana miguu miwili kama binadamu wengine? Kwa hiyo kama sisi tunaishi huku, yeye nani asiishi huku? Na isitoshe huku kila mtu anaweza akaishi huku. Kuna watu wana hela zao wanaishi huku. Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu.
Nakwambia kwamba Wema Sepetu ameogopa kuishi Masaki kwa sababu maisha ya Masaki ni ya gharama kubwa sana. Sasa Wema amekuja kuishi huku Kijichi kwa sababu nyanya inauzwa 100, 150, 200. Sasa amekuja
Hujaenda sokoni wewe. Nenda sokoni, ni hapo tu nyuma. Nyanya zinauzwa gari kama kawaida.
na nyumba pia?
Gari.
Nyumba hizo. Bwana,
Ah.
kwa mfano
Nyumba bei rahisi huku labda 400,000.
nyumba bei rahisi.
Ambayo ina vyumba vitatu na sebule.
Kijichi hiyo
Kijichi hii. Huku ni kuzuri. Wanakaa mawaziri. Anakaa mtoto wa nani huku wa Jakaya. Anakaa makamu wa rais yule wa pili kwake hapo chini. Anakaa nani huyu? Sembuse Wema Sepetu. Yes, si mtu kama sisi. Sema tu kazidi yeye Umisi na Diamond hivyo. Lakini huku kuzuri sana.
huku kuzuri.
Kwanza Oysterbay, Oysterbay ya pili.
Kwa mfano Wema Sepetu akipita hapa barabarani halafu akawafungia vioo, mtajisikiaje?
Huo ni uamuzi wake. Si hatuwezi kumpangia maisha yake. Yeye akiamua afunge vioo, ili mradi mimi ninachojua kama binadamu kama sisi, anapumua hewa kama sisi, alipii ushuru. Kwa hiyo afunge vioo, asifunge vioo atajua mwenyewe.
Kwa sababu tumeona warembo wengi sana ambao wana majina makubwa kama kina Wema Sepetu wanapenda sana kulinga, kujiona kwamba mimi ni maarufu sana. Kwa Wema Sepetu wewe ukimwangalia angalia ni mtu wa kulinga sana kama warembo wengine ambao inasemekana wanalinga.
Wala hata alingi. Mimi namuona yuko kawaida tu.
Lakini Wema Sepetu yuko single. Hapa Kijichi anaweza akapata bwana kweli? Vijana vijana.
Tu wa kutosha. Mwingine huyo hapo. Wapo tu. Kama akibahatika huku jamani, si ni nani tumkatalie? Tutakuwa tu mawifi zake.
Mambo ya Kijichi hayo. Mambo ni mazito.
Mambo mazito. Nafanya biashara.
Biashara gani?
Nauza nyanya.
Una genge? Wapi? Mbona sioni genge?
Lipo, niko hapo nyuma.
Wewe ndio unauza nyanya unamuuzia Wema Sepetu nyanya moja 500.
Ndio, nauza nyanya wao, vitunguu.
Bwana.
Fresh.
Yaani watu wazito wazito wewe unawauzia bei kubwa, alafu akija wa kawaida acha mambo yako bwana.
Wote wanauziwa bei sawa tu. Kwani Wema Sepetu jamani, yeye anafanya kazi kwa hiyo anapata hela. Yaani yoyote. Alafu wewe tena unamsema tu Wema wakati wapo wengi tu wanakaa huko.
Kafana Wema Sepetu ndio huyo nini?
Yaani warembo wako wengi huko. Yaani ukiachana na Wema Sepetu warembo, si unaona? Mashine tatatata hizo. Ndio hivyo.
Wembo wewe. Ndio.
Kijichi Masaki babu.
Sawa sawa. Unajisikiaje mnapokuwa mnaishi karibu na Wema Sepetu hivi?
Warembo wako wengi bwana, Wema Sepetu nani? Nani Wema Sepetu bwana?
Wema Sepetu amekuja kuishi huku kwa sababu kuna upepo mzuri sana mwanana.
Huku ni kuzuri sana. Sasa kama tunavyojua huku Kijichi juu kidogo hauko vizuri sana, lakini hapo chini hapo kuna mijengo mpaka meli.
Au sio?
Inaona safi tu kuja kuishi Kijichi. Kwa sababu anaishi Kijichi ni binadamu kama yeye. Hakuna shida yoyote.
Wanazengwe walisema kwamba Wema Sepetu amepotea sana, ameenda kujificha Kijichi huko, tulishamzoea kuishi Masaki, hasa kaja Kijichi. Ni kweli kwamba Wema Sepetu kuja kuishi Kijichi kapotea?
Hajapotea. Kwa sababu Masaki kuna bahari na huku kuna bahari vile vile. Magorofa yako kule na hapo chini magorofa yapo. Fresh tu, haina shida.
Lakini inasemekana vijana mmeshaanza kummendea mendea hivi kurusha mistari kwamba Wema Sepetu kashaingia Kijichi, amejileta huku sasa lazima vijana tumsogelee sogelee bwana. Au sio?
Inavyotakikana tuangalie sheria za Mungu zinasemaje. Tusifanye vile Mungu alivyohataki. Tukufuata sheria za Mungu okay. Nenda pale ukatoe mahari, oa, kuna shida gani? Lakini kusema kumendea mendea Mungu hataki.
Wewe ukimpenda msogelee kabisa, maliza kazi.
Mimi nikimpenda kama nimekubali, naye kanikubali, nenda kwa wazazi wake.
Lakini wewe unatamani sana lakini siku zote wewe unatamani ku hang out na Wema Sepetu.
Hapana.
Kwa nini?
Bado roho yangu haijafikia huko. Haijafikia huko bado, haijafikia.
Kwa hiyo hutamani hata siku moja ku hang out na Wema Sepetu, mrembo kama Wema?
Sitaki kwa sababu sheria ya dini inanikataza.
Umeshaoa?
Mimi tayari. Mimi tayari. Na vijana watatu wako fresh tu.
Oh. Sawa sawa. Kwa mfano labda Wema Sepetu akisema kwamba mimi nataka niwezeshe vijana wa Kijichi kwa sababu nimeshaingia Kijichi hapa mimi Wema Sepetu ni support vijana kwenye harakati za maisha hapa na pale.
Mimi naona la zaidi kuwezesha sio vibaya. Lakini je, katika kuwezesha tuangalie Mungu anataka nini. Sawa? Unaweza uweza kumwezesha mtu lakini kama Mungu hataki vile umwezesha ni makosa. Lakini kama Mungu anataka okay, wezesheni vijana. Wapo wengi tu ambao wanataka misingi ya kufanya biashara. Kisha kwa biashara ya halali inakubalika, okay, hamna tatizo. Lakini kama itakuwa ni tofauti na hivyo, hapo itakuwa kidogo mtihani. Itakuwa haina maslahi kwake wala kwetu sisi tuliowezeshwa na mbele ya Mungu. Ndio hakuna maslahi.
Tumeona wasanii wengi wanaishi maisha ya kufeki, yani anaishi fake life, maisha ya uongo na ukweli. Muda mwingine anaweza kujiona yeye kwamba msanii anaishi maisha mazuri kweli kweli. Kwa Wema Sepetu tunavyomuona, anaishi fake life kama wasanii wengine ama ni Wema tofauti kidogo?
Kwa hapo ndugu yangu umeingia ndani sana, mimi sipo kumfuatilia kihivyo. Isipokuwa mimi namuona kwenye TV nini basi, lakini kindani kama hivyo siwezi kujua kweli.
Wema Sepetu alishakuwepo kwenye mahusiano na Diamondplatnumz. Mzee, Wema Sepetu arudi kwa Diamond ama tu aendelee kuwa single kama hivi tunavyomuona na ameshaingia Kijichi.
Kwa vile alivyoingia Diamond kwa wanavyosema watu, japo mimi sina uhakika, lakini Mungu hataki. Afuate sheria za Mungu basi mambo yaendelee.
Kijichi huku, Wema Sepetu huku Kijichi anaweza akapata mwanaume kweli?
Akawa wanaume wengi tu. Wanaume wa kuoa? Wengi tu. Lakini yani wajitahidi wasivuke mipaka ya Mungu.
Kwa hiyo akipita humu barabarani, kwa mfano hii ndio barabara ya kwenda kwa Wema Sepetu, akipita hapa lazima yani ile gari afungue vioo vijana muone, au sio? Bwana kameramani huyu unamulika na barabara huko bwana. Hii barabara, hii ndio barabara ambayo Wema Sepetu waga anapita hapa. Sasa kuna vijana wengi wapo hapa Kijichi wanataka wamuone, wamuoe, wamweke ndani au wife material.
Hapo kama vijana mmekubali wenyewe kumuoa, sawa, hamna tabu. Ila tatizo tu kuchukuana chukuana hivi inakuwa haipendezi. Mungu hataki.
Kwa hiyo Wema Sepetu awe yani akipita hapa asipende kujificha ficha, vijana mko tayari kumuona, au sio?
Ajistiri vizuri, avae vizuri, mavazi mazuri, basi okay, watu watamshangilikia, watampenda.
Vijana wa
kama atavaa mavazi ambayo yalikuwa sio mazuri, la ese. Mimi nikimwona anakuja naingia ndani. Nikimwona anakuja yule, mimi naingia ndani najificha. Nasema mwache apite kwanza, kishapita mimi nitatoka nje.
Au sio?
Kwangu mimi lakini sasa kama kuna wengine okay.
Sasa. Bwana shukrani sana. Naona simu inaita mzee.
Naita.
Sawa sawa. Unamuuzia Wema Sepetu nyanya moja 500.
Ndio, nauzia nyanya wao, vitunguu.
Bana. Yaani watu wazito wazito wewe unawauzia bei kubwa, alafu akija wa kawaida acha mambo yako.
Nani Wema Sepetu bwana?
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama MAUA. Unaangalia PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.